Unatamani tena kurudi Oman labda kwenda kufanya kazi?
Nitakudanganya. Nitakudanganya kwa nini? Naweza kusema si kwenda tu Oman kwamba nimeenda, yani kwamba oh, mimi tena naenda nifanye kazi. Kwanza mimi kiukweli sitamani. Na nakwambia sitamani kwa sababu toka nijifungue mume wangu hana habari na mimi, ndugu yangu, kama unanuka maziwa, niambie nani atakusogelea yani. Kumbuke kabla ya zile picha alikuwa yuko kwenye ile hali, lakini alikuja kutoa picha mara baada ya kujifungua.
Yes, bana, ni siku nyingine nzuri kabisa na ukurasa ni mwingine wa stori za mjini, na kama ambavyo unajua kazi yetu kubwa ni kuwasogezea stori zote ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii na kuwakutanisha watu wote maarufu kwenye mitandao ya kijamii, au sio? Mimi naitwa Nicky Tozi, kwenye kamera kasimama mwanangu Danson TK. Fanya kumfollow kwa Instagram account yake ili utishe zaidi, au sio? Sasa ni muda mrefu kidogo tangu nilipomtembelea dada yangu Brembo, dada Mvua Magamba. Kuna wadada mjini wana magamba wanajiita Maslay Queen, alafu wana magamba. Na nakumbuka last time, acha niwaibie siri, kama ni mfuatiliaji mzuri wa Carrymastory, last time tulifanya naye interview na alikuwa ni Mama Kijacho, na mashallah leo nimekuja hapa nakuta si haba na naambiwa ameshatuletea anko, au sio? Sasa kuna mengi ya kuongea na kuna mengi ya kujifunza siku hii ya leo na dada yangu Brembo, dada Mvua Magamba, na kama ambavyo unamuona mashallah mzuri, ngozi na nawili kila siku zinavyozidi kuendelea ndo uzuri unazidi kuendelea. Unaona unawa inspire watu wengi kwenye Instagram, ukiandika Brembo basi utakuta Brembo nyingi sana zinakuja. Hongera.
Asante.
Siri ya kutunza urembo wako ni nini?
Kujijali na pia kutumia Brembo ndo siri kubwa yangu.
Okay, nakumbuka last time tulipiga story na of course ulikuwa ni mjamzito, kwa wale ambao walikuwa hawajui, kwa sababu mavazi ambayo ulikuwa unayavaa mpaka mtu akuangalie inakuwa ni kasheshe kidogo. By the way, hongera kwanza.
Asante sana.
Tuletea uncle auntie.
Yuko anko.
Niliwahi kusikia zile story kuwa mama ambapo akiwa anajifungua au tayari akiwa ameshajifungua anakuwa anabweteka, sio nikitumia kauli hiyo nitakuwa vizuri, anabweteka ngozi yake na vitu kama hivyo. Wewe umeweza kutunza ngozi yako na of course ni sisi siku kadhaa anaambiwa umejifungua, bado ni mrembo. Kwa huyu ambaye anabweteka unamwambia nini?
Mi naweza kusema sio kwamba anabweteka, ila nadhani kutokuwa na elimu ya ngozi pia inasababisha hivyo, kwa sababu mara nyingi unapokuwa mjamzito ngozi inakuwa inaharibika kutokana na shida za hormone. Hata unapojifungua bado ngozi hormone inakuwa bado hazijatulia, lakini ukiwa unafanya skin care nzuri, yani unajua ngozi yako ina uhitaji gani, ukifanya nini inaenda hivi, ukifanya nini inaenda hivi, ukikea inakuwa vizuri. Mfano mimi toka nijifungue na miezi miwili tu, lakini katika zile mbilinge mbilinge za ujauzito, leo nilikuwa napata chunusi, kesho napata hiki, yani nilikuwa situlii. Lakini nimejua, yani mimi mwenyewe naelewa namna gani ya kukea ngozi yangu, kwa sababu mimi ni mtu ambaye na mara nyingi nafanya mambo ya ngozi, na pia naandaa bidhaa kwa ajili ya ngozi natural, yani bidhaa natural. Kwa hiyo najua yani hapa nikifanya nini ngozi yangu itakaa hapa, nikifanya nini ngozi yangu itakaa hapa. Hata kama sasa hivi niko uzazi, yani tunasema kwa sababu bado maternity ni miezi mitatu, mimi sijaimaliza, ndio na miezi miwili leo. Kwa hiyo na yani siachi tu ngozi ikanipeleka vile yenyewe inavyotaka, na mimi naipeleka ninavyotaka, kwa sababu ili useme NASWAIT ina maana unakuja yani ili useme NASWAIT utaanzia kwenye Brembo, ili useme Brembo utaanzia kwenye mrembo. Kwa hiyo yule mrembo yupi ambaye tunamzungumzia? Unaweza kusema ai, sasa nimeonana naye lakini da ngozi yake yenyewe imechoka, ana urembo gani? Sijui unaelewa vitu kama hivyo. So lazima mimi mwenyewe nikwambie nini maana ya urembo pale hata unaponitizama tu. Kwa hiyo utakaponitizama ukaona mimi ngozi yangu iko ilivyo, ndivyo na wewe utakavyotamani kuwa kama mimi ama kuwa zaidi ya mimi. Ndio utakaponiuliza nafanyaje, nami nitakuelewesha.
Kuna uwezekano kwa mama ambaye tayari amekwisha kujifungua kutumia bidhaa za urembo kama ambavyo wewe umekuwa ukizitumia bidhaa za Brembo?
Anatumia hata kama ni mjamzito anatumia, hata kama katoka kujifungua sasa hivi anatumia, sababu hazina madhara yoyote kwake wala kwa mtoto.
Nasikia zile bado unanuka maziwa, bado unanyonyesha na nini, kwa siwezi kutumia.
Hiyo naweza nikasema ni mazoea ya mtu au ni mwenyewe. Unajua kuna watu wao nature yao, unaweza ukamkuta mtu ananyonyesha.
Sio, naelewa, lakini huwezi ukaa naye hivi na hivi, ananuka ile shombo ya maziwa. Lakini kuna mwingine ananyonyesha lakini yuko smart kabisa. Yaani mpaka uambiwe huyu ananyonyesha. Mfano mimi nanyonyesha lakini mpaka mtu aje akwambie kwamba ise huyu ananyonyesha ndo utaelewa kwamba. Sasa ile ni mazoea ya mtu mwenyewe anavyoamua kujiweka.
Okay, bidhaa ambazo unatengeneza na of course na hata mwenyewe unatumia na tunaona matokeo tunaona kwako pia kama mtu ambaye unatumia. Kwa huyu mama ambaye ametoka kujifungua, naomba nibaki hapa kwanza. Huyu mama ambaye ametoka kujifungua labda anaogopa kutumia hizi bidhaa labda kwa sababu ya kuogopa kemikali, na kama ambavyo nasikia wengine wanasema mimi bado nanyonyesha labda mpaka miezi kadhaa ifike ndio nianze kutumia. Una lipi la kumwambia?
Kwanza bidhaa za Brembo hazina kemikali yoyote ndani yake, kwa sababu tuna kahawa ambayo ina scrub, tuna mafuta ya nazi, tuna polishing soap, tuna sabuni pia ni yani zote asili ni papai, tuna lotion ambazo pia ni za bata, yani tunatumia mashi ya bata, tunatumia maziwa, yani ni vitu ambavyo tuko navyo hapa katika mzunguko wa vitu asili ambavyo havina madhara yoyote, uwe mjamzito, uwe umetoka kuzaa, kwanza havina harufu kali useme kwamba mtoto itamsumbua, hapana. Ukipaka nini wewe asiwewe, wala haimsumbui mtoto, haimsumbui jirani yako, ni wewe. Kwa hiyo kujitunza ndo kila kitu. Najua zinakuja lawama nyingi, toka nijifungue mume wangu hana habari na mimi. Ndugu yangu, kama unanuka maziwa, niambie nani atakusogelea yani? Una usafi, ufanyi hata zile care ya ngozi yako. Au hamna mtu ambaye atataka. Hata kama mimi nita separate, nitaenda nje and then ukikaa saa nitarudi tu.
Ulifikiria kwanza hilo swala la kunuka maziwa kwa mume wako naye ataondoka na nini atakuacha, ndio maana ukaona urudi faster?
Kwanza mi nachoshukuru mume wangu sio mtu wa kuficha siri. Yaani akisikia atakwambia aisee, hiki kitu hapana. Unanuka. Yaani inuka, nenda kaoge ujiweke sawa. Kwa hiyo iko kimesha nijenga mimi, najua kabisa huyu mtu ni msafi. Hapendi iko kitu. Kwa hiyo na mimi hata kama nilikuwa sina hizo tabia za usafi, zinanitengeneza na mimi niwe na hizo tabia.
Kwa jinsi ambavyo unaongea kitaalam na hata vazi lako la leo, koti la kidaktari, la kidokta. Siku hizi umekuwa dokta mwenzetu, dokta wa ngozi, sio?
Yes, ni therapist. Yani kwanza ni ya, tuseme taaluma yangu mimi nahusika na mambo ya ngozi. Kwa hiyo taaluma yangu imeniruhusu kuongeza ujuzi zaidi kwa sababu kipindi mjamzito pia nilikuwa nasoma. Nilikuwa nasomea mambo ya ngozi, mambo ya kufanyia watu facial, mambo ya kufanyia watu single. Nikawa yani iko ndo kilichonisababisha kwamba nataka ujue nini ninachofanya na ukifate kile ninachokifanya. Na ujue kwamba ninachokifanya ni kitu ambacho mimi niko serious nacho. That's why nadhani hata mara ile ofisi ilikuwa ya kawaida sana. Lakini sasa nimefuzu, hata nimepanua ofisi, nimeongeza vifaa kwa ajili ya kuleta huduma bora. Ambayo ndo nafanya single, nafanya facial, na nafanya makeup pia, hina, lakini ni zile ambazo ziko kwenye standard.
Okay. Kuhusu kufungua ofisi, wakati nakuja hapa nilikuwa surprised. Nilivyoingia ndani nakuta ofisi imebadilika kabisa. Nikamuuliza Ahabi pale, akaniambia bwana kuna 1 2 3, na mimi nikawa surprised. Na nakumbuka wakati nafika hapa kuna mtu alikuwa anamfanyia mavitu vitu yale. Mimi si mtaalam bwana. Kwanza niambie nini ambacho kwa anamfanyia pale, kwa sababu naona sijui anafanya nini, mavifaa yamewaka, sikuelewa hata kimoja. Nikasema nitakuuliza. Tell me nini ambacho kilikuwa kinafanyika pale?
Okay, mteja ambaye nilikutana naye nilikuwa namfanyia single, yani traditional single ambayo nimetumia vitu vya asili. Hata setup yangu ile nimeiweka ya vitu vya asili, unaona vichungu chungu nini, kuonyesha uhalisia kwamba kitu ninachokifanya hapa ni cha asili. Ile ni single ambayo unaweza ukafanya mwili mzima. Kimaadili na mteja wangu hakupenda kuonekana mwili wake, aliniruhusu mgongo wake ilikuwa ruksa kuonekana. That's why nikafanya kwa mgongo, lakini baadaye mwenyewe nikamuendeleza mwili mzima peke yangu. Bila nyinyi kuona, lakini nimemuendeleza mwili mzima. Kwa hiyo ile ni single ambayo mtu anafanywa mwili mzima, na nia ya kufanyia single ni kuondoa dead skin ambazo ziko katika mwili. Hata mwili nao una dead skin, ndio maana unakuta mtu anakuambia mimi napaka lotion ya gharama lakini sitakati, ngozi yangu ngumu. Sio ngozi ngumu, ni vile ngozi Haina, yani haijaondolewa zile dead skin. Lakini ukitafuta maana halisi ya singo ni mambo ya pwani. Sio, unanielewa eh? Ni mambo ya pwani ambayo Wazanzibari, watu wa Tanga, binti ama mvulana ikibakia labda kesho anataka kuoa, wanakuja madada binamu, wanamsugua na karafuu na mafuta ya karafuu, yani wanatengeneza wao singo asili. Lakini pia utaelekezwa kama binti unataka kuolewa, utaelekezwa namna ya kumfanyia singo mumeo. Hiyo inakuwa tena imeshatoka katika mada ya urembo, inahamia tena mada za chumbani. Kwa hiyo kuna maana pale utapewa hii hivi vile, wenyewe makungwi na masomo wenyewe wanajuana huko na waliwao ehe. Lakini sisi tunasema singo, tunaoisemea sisi ni ya urembo, kwa sababu usipoifafanua mtu atakwambia ah, singo sio hivyo. Yeye atakupa singo yenye maana, ila sisi tunaizungumzia singo yenye urembo ambayo haina tofauti sana na ufanyaji facial, kwa sababu unatakiwa ufuate step zote kama unazomfanyia mtu wa facial. Ijapokuwa wengine hawafuati hizo step, anamwambia mimi nafanya singo, umeenda kachukua mama njano yake na maziwa kakusugua, tayari nimemaliza. Kwa hiyo unajikuta kwamba ulivyoenda ndio unavyorudi, lakini mimi nafatisha kutokana tayari ni professional, nimeshasoma hivyo vitu. Kwa hiyo nafatisha hatua moja badala ya nyingine kwa ajili ya kumpa mtu mwonekano mzuri. Hata akitoka mtu akimwona anajua kweli huyu katoka kufanyiwa singo kwa Brembo. Yes.
Okay. Kama ambavyo umesema wakati tunaingia hapa ulikuwa unafanyia kwenye mgongo tu kwa sababu ya kuweka siri na mteja wako tunajua. Okay, na umesema inafanywa mwili mzima.
Ni mwili mzima, yaani kuanzia shingoni mpaka mguuni kwenye unyayo.
Okay, mwili mzima Na lengo haswa ni kutoa ni hizo dead skin ambazo umezisema.
Yes, yani lengo kubwa kutoa dead skin, kuiweka ngozi vizuri, ngozi iwe nzuri yenye mvuto.
Na huyu mtu anaitumia mara ngapi huduma hii?
Kwanza unatakiwa usiizoeshe sana ngozi kuisugua sugua. That's why ina sheria sawa na mtu wa facial kama nilivyokuambia. Yani kanuni zake ni kama unafanya facial, lakini hii ina tofauti kwa sababu unafanya mwilini, na hata utakuta bei zao kidogo zina naniliu ziko tofauti tofauti. Kwa hiyo unatakiwa ufanye kwa mwezi mara moja tu kama mpenzi wa kufanya. Mwezi mara moja tu. Utakiwa kuwa labda leo, kesho, kesho kutwa. Ukifuata kabisa zile nini nzima, kila baada ya mwezi unafanya tena, au siku 21 unafanya tena.
Bwana, mimi kuna vitu pale niliviona kama vipo kwenye vibakuli alafu kuna vijiko, nikajua chocolate pale, nibebe kimoja niondoke nacho. Vile ni vinini?
Zile tunaweza pale kuna vitu kama 6 au 7 ambavyo vyote vimejumuisha ile singo unaofanya pale. Kuna cleanser, kuna oili, yani tunasema single oili pale, kuna single serum, kuna single cream, kuna single soap. Yani vimejikaa pale venye kila kimoja kina hatua. Ndio maana unaona kila hatua kabla sijahamia hatua nyingine nafuta namsafisha, ndo nahamia hatua nyingine, na ndo kiustandard inatakiwa hivyo kwa sababu ya kuleta matokeo mazuri zaidi. Japokuwa hapo unaniponza, maana kuna watu wao wanafanya tu hizo singo hawajui. Kwa hiyo kidogo na wao yani wanaweza wakafatisha hizo setup kwamba hutakiwi. Unajua kuna wengine wafanyaje, katia maziwa kamsugua, kaongeza mchele kamsugua. Kwa hiyo anachukua uchafu ule anaweka yule, anabananisha uchafu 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 uchafu, sijui unanielewa.
Umenishawishi na mimi naweza nikaja nikafanywa hiyo single si
Yes, karibu sana.
hata kwa wanaume.
Yes, anafanya, lakini mimi sifanyi. Nimekwambia karibu kwa sababu najua utaniletea wifi, nitamuelekeza, nitampa vitu aende akakufanyie.
Anyways, niendelee kukupongeza kwa hatua ambazo umekuwa ukizipiga, kwa sababu nakumbuka tulivyokuja mara ya kwanza, mara ya pili na sasa hivi mara ya tatu, ni hatua kubwa sana umeipiga kama mwanamke. Baadhi ya wadada wengine wamekuwa wakifurahia, na kuna hao watu wanaita Maslay Queen, ni vitu ambavyo nakutana navyo mtandaoni. Kuna mtu aliandika kuwa Maslay Queen yenyewe sio kumshangilia mama, kwa sababu mama hata waletea pesa majumbani na vitu kama hivyo. Una neno lipi la kuambia Maslay Queen, na unajisikiaje kuona rais ambaye anaongoza nchi yako ni mwanamke na ni mara ya kwanza kabisa kwa Tanzania?
Queen, unajua ile neno queen ndo linalowamaliza. Wanajikuta wao babu kubwa, sijui unanielewa. Lakini tukiwatafutia hapa tukawaambia labda tukawaita slay uzembe, sijui unanielewa iko kitu eh? Yaani tukawaita slay uzembe, hawatapendezewa na lile neno uzembe, wataamka. Lakini hili neno queen linawamaliza.
Okay, nakumbuka last time kabisa, mara ya kwanza kabisa mimi tunakutana, ulitupaga story kipindi ambacho unafanya kazi Oman, na of course ukatupa story ambayo iliongelewa sana na watu kwenye mitandao. Na juzi kati nilipita TikTok nikakuta kuna mdada anasimulia kuhusiana na issue za Oman, kuwa alikuwa anafanya kazi kule, baadaye akapata boyfriend kutoka Kenya, akaenda Kenya, mwisho wa siku ile boyfriend akampiga pesa na nini akakimbia. Na kwa jinsi ambavyo nasikia mambo sasa hivi Oman ni mazuri, nasikia wafanyakazi wanapewa wanalipwa vizuri na yale matatizo ambayo yalikuwa yanatokea mara ya kwanza sasa hivi yamesolviwa. Unatamani tena kurudi Oman labda kwenda kufanya kazi?
Nitakudanganya. Nitakudanganya kwa nini? Naweza kusema si kwenda tu Oman kwamba nimeenda, yani kwamba oh, mimi tena naenda nifanye kazi. Kwanza mimi kiukweli sitamani. Na nakwambia sitamani kwa sababu sasa hivi tayari mimi nina kampuni yangu ambayo ni Brembo Company. Brembo Company inafanya vitu vingi, ukija ukichambua ina Brembo chakula, Rium Nyam, ina Brembo Tour, sio unanielewa? Bado ina, yani inataka kuja zaidi na Brembo College, sio yani sio unanielewa eh? Sasa nikikwambia nataka kurudi Omani kufanya kazi, nitakuwa sasa bado akili yangu imelala. Ila mimi tayari akili yangu imeshaamka na najua ndoto zangu zishaanza kutimia, japokuwa hazijatimia zote, lakini zishaanza kutimia. Hasa mfano leo mimi nitoke hapa niseme, oh, nitafutieni kazi jamani Omani, naenda kulipwa 300,000 ambayo mimi saa ingine hapa kwa mwezi naipata hiyo 300,000 au 400,000 au 500,000, sio unanielewa eh? Si vibaya wanaoenda kufanya kwa sababu nao wana ndoto zao kama nilivyokuwa mimi, lakini mimi sitamani tena kwenda kule. Na nakumbuka wakati natoka Omani nilisema na nafsi yangu, sema ya Rabbi, mimi naondoka, narudi nyumbani kutafuta maisha, nitarudi tena Omani kuja kutembea. Na nina ndoto kweli ya kurudi kwenda kutembea Omani. Na insha Allah nasubiria tu hili vuguvugu la mambo ya corona nini, nitaenda kwa ajili ya kutembea, lakini sio kwa ajili ya kufanya kazi.
Kwenda kutembea, kuwalingishia wale ambao walikuwa na kunyanyasa nyuma wakati upo Oman au?
Hapana, tena wala mimi sio kwamba naenda kuwalingishia, na labda nikwambie inshallah mwezi wa 6 nimepokea simu kutoka kwao ambao walikuwa mabosi wangu, wanakuja Tanzania waende zao mbuga za wanyama, lakini watataka kupita hapa niwafanyie singo. Kwa hiyo siwezi kwenda kuwalingishia, mimi sikuwa na ugomvi nao, ila watu wao walininukuu mimi vibaya. Unajua ndo narudi kule, hawa mnaowaita Slay Queen ndo shida, kwa sababu wao hawana vitu ambavyo vinawachanganya akili. Wanaona kwamba akiamka watakula na nini. Ndio nikamwambia toeni ili neno queen, tutengenezeni neno ambalo litawakera ili waamke, kwa sababu wao ndo wanaoleta mijadala ambayo mtandaoni haileti maslahi, wala mtandaoni haiwafanyi wao wakapata faida. Unaenda unamsema labda msanii fulani, unajua yule msanii kakuzidi, mwenzio ana uwezo wa kula mwenyewe, kuvaa mwenyewe, kufanya mambo yake mwenyewe. Lakini sasa unajikuta kwamba japo wengine wanafanya kama kazi, kina Kari, tunaona kina Kari wao wanaendelea. Unaweza kusema Kari hampendi mtu fulani, mwenzio kumbe wakikaa pembeni wanaongea, wanafanya mambo yao, ila wapo katika kusapotiana. Sasa wenzangu na mimi ambao tumewapa jina la Queen tunawapoteza, wao wanaona he, sasa hapa ndio muda hapa kufanya hili jambo, kumkera mtu. Unamkera mtu mwenzio anaingiza hela. Mimi nimetukanwa ilivyopostiwa clip kwamba nilikuwa Omani mambo ya mishikaki nini, sio unanielewa. Lakini alhamdulillah naona ile interview ilikuwa mwaka jana, mpaka sasa ni miezi 6. Ofisi imekuwa kubwa tofauti na ilivyokuwa, nimepanua zaidi. Ina maana ndani ya matusi nimepata na faida, nimepata na watu ambao wamenisupport. Na siwezi kusema kwamba wamekuja labda ni wateja, nasema ni supporter. Wamenisupport mimi kufika ndoto zangu zaidi. Lakini kuna watu wameishia tu kutukana as if leo walipo hawajui hata wanakula nini, hawajui muda huu atafanya nini. Mimi mwenzao nazidi kusonga mbele. Kwa hiyo siwezi nikatoka hapa kwenda Omani kuwalingishia watu. Tu ni ile nchi mimi nature naipenda. Yaani ndoto zangu nifike Omani, Turkey, Dubai, hivyo kuzurula tu kwa ajili ya kujifunza vingi zaidi. Kwa sababu kwanza ni nchi ambayo mimi ilinijenga kuwa hivi, ilinitia hasira ya kufanya hiki ninachokifanya, ilinitia hasira ya mimi kuwa mtu mwingine. Si unanielewa? Yaani kuna vitu nilikuwa mimi kama nimeingia jiras kwamba hiki kitu mimi nitafanya. Yaani nitafanya niinuke na mimi nionekane.
Yes.
Kwenye biashara zako kuna zile ups and down. Nataka uniambie ni wakati gani mgumu ambao ulipitia ukasema ukaji encourage mwenyewe ukasema kama nikizembea hapa nitarudi kule. Ni kipi ambacho ulikipitia?
Nakumbuka ujauzito huu ambao sasa hivi nimejifungua. Ni ujauzito ambao nimepitia wakati mgumu sana kwenye biashara yangu. Kwa sababu ni ujauzito ambao ulikuwa unanichafua sana ngozi. Yaani homoni zilikuwa ziko sana, mara leo chunusi, ninashindwa hata kumfesi mtu kumwambia kwamba bwana hiki kitu kinasaidia. Unajua eh? Wewe unamwambia mtu kitu kinamsaidia, wewe mbona hakijakusaidia? Si unaelewa? Kwa sababu sio wengi wote watakaojua shida ni homoni ya kile kitu kilichokuwa tumboni. Wataona tu kwamba huyu mbabaishaji tu, ye mwenyewe mbona hayuko sawa, sijui nini. Alafu mimi ni mtu ambaye ujauzito wangu nilikuwa na uficha. Nilikuwa na uficha, sio kwamba napenda kuficha ujauzito. Yaani sikuwa mimi kwanza malezi nilolelewa, ni mtu ambaye nimelelewa kwenye imani ya dini ya Kiislamu, na ni mtu ambaye ninaamini kuna watu wanahitaji kupata ujauzito hata sasa hivi, lakini Mwenyezi Mungu hajawaruzuku bado ule ujauzito. Kwa hiyo naona kama vile nikimwonyesha mtu nina tumbo, ukumbuke kwamba 2019 mimi nilijifungua pia mtoto wa kike, alafu 2021 Mwenyezi Mungu ananipa kwa wale ambao hawana. Unajua, yani anaona kama yeye kuna kitu hafanyi vizuri kwa muumba wake. Asa huwaga sipendi kumtia mtu simanzi, mimi nikawa chanzo cha kutengeneza dhambi kwa ajili ya kitu ambacho mimi ni baraka Mwenyezi Mungu kanipa. Si unanielewa eh? Kwa hiyo mara nyingi nilikuwa navaa nguo kubwa ambazo hazionyeshi hali yangu, kwamba hata kama unaweza ukanikuta hivi nimekaa usijue kama mimi ni mjamzito. Hata wewe mwenyewe ulikuwa unakuja hapa unaondoka hujui mimi kama ni mjamzito. Sio unanielewa eh? Kwa hiyo ni kipindi ambacho mimi kiukweli ningezembea kidogo ningepotea. Kwa sababu mteja anakuja hapa anataka kuniona mimi. Alafu mimi anikute anamkuta mdogo wangu. Sio unaelewa eh? Achukui kitu anakwambia namtaka yeye. Lakini ni kipindi ambacho pia nimejifunza kuhudumia wateja na kunyenyekea wateja sana. Sijui unanielewa wateja wangu, yani ile kwamba natakiwa kuwanyenyekea sana hata wakimkuta mdogo wangu wachukue. Ni kipindi ambacho kilinijenga kuwafundisha wadogo zangu maana ya kunyenyekea ni nini. Kwa sababu wao walikuwa wanaona mimi naumia kuona kama biashara haiko sawa. Kwa hiyo nilikuwa na wao nawafundisha, bwana mteja akija mbembelezeni, fanyeni hivi, fanyeni vile. Lakini ni kipindi ninachoshukuru nimewajua watu ambao wanataka mimi nipotee. Yaani ndio kipindi ambacho nimewajua watu wanaotaka yani nitoke kwenye ile amani ambayo nipo. Kiukweli mtu maana anakoda, una chunusi, afadhali. Ina maana kwamba anaumia wewe ukiwa soft, ukiwa unafanya kazi zako, kutokana na mimi kazi yangu ni ngozi. Kwa hiyo kazi yangu inanifanya mimi na mimi, yani tuseme msingi wa kazi yangu sio pesa, msingi wa kazi yangu ni ngozi yangu.
Okay, umezungumzia kuhusu kuwa mjamzito na kipindi ambacho umekuwa ukificha ujauzito wako na umetoa sababu vile vile. Tumekuwa tukisema kuwa mastaa au waigizaji na wanamuziki ni vioo vya jamii, tunajifunza kupitia wao. Na of course tumeona hivi karibuni Jacqueline Wolper alikuwa ni mjamzito na baadaye aka expose picha ambazo zinamuonyesha akiwa na tumbo na vitu kama hivyo. Ukiona mtu ambaye tunasema ni kioo cha jamii anaonyesha picha za vile za kuonyesha tumbo kama ambavyo umesema wewe hakufanya hivyo kwa sababu kuna sababu zako ambazo umeshazitoa. Kwa mtu star kama yule ambaye tunamuita kioo cha jamii, wewe una describe vipi?
Kwanza turudi nyuma, mimi naweza kuanza kumpongeza kwa kitu ambacho amekifanya. Ukumbuke kabla ya zile picha alikuwa yuko kwenye ile hali, lakini alikuja kutoa picha mara baada ya kujifungua. Ndio nadhani kaanza kuzitoa zile picha. Tukija tukirudi nyuma yani kiubinadamu, mimi kwangu naona kafanya vizuri. Kwa sababu gani? Hakutaka kuanza kulilingisha tumbo kuanzia mwezi wa kwanza mpaka wa 9. Yani yeye tena kidogo tumbo kidogo hivi. Ile inawafanya wenzetu ambao hawana wanaumia. Yani mimi nishapata story, mtu alikuwa hana, lakini akimuona mtu anaye anatamani, yani achukue lile tumbo alifinyange afu atupe huko kwa sababu yeye hana, si unaelewa? Lakini mwishoni akaamua kuja kutoa, ni furaha yake. Yani kaamua kuonyesha kwamba hatuwezi jua katika maisha yake kahangaikaje kulipata lile tumbo.
Hatuwezi jua amepitia mangapi kwenye lile tumbo mpaka amepata mpaka akapata mwanae. Vingi wana japo ni vioo vya jamii, lakini hawawezi kutupa mambo yao yote ya ndani. Mengine wanayaficha ili sisi tuwaone wako sawa, lakini na wao ni binadamu, wanapitia changamoto nyingi kama tunavyopitia sisi. Ukumbuke yule pia ni mfanyabiashara, huwezi jua pia hata upande wa biashara yake ilikuwa inamlazimu alifiche tumbo lake. Kwa hiyo mi kwangu naona alichokifanya ni sawa tu.
Wewe huwezi ila kufanya vile.
Mimi maadili yangu, tunarudi nyuma, mimi maadili yangu kwanza sio mtu wa kukaa wazi. Sio, unanielewa eh? Alafu licha ya maadili yangu sio mtu wa kukaa wazi. Hivi sijui nikuhadisie kitu kimoja au nikwambie kitu kimoja. Unajua mimi mpaka leo babangu ananichapa.
Usiniambie.
Yaani akiona kwamba nakosea zaidi, ataita mme wangu, yani ile ataongea kwa hasira kama anataka kuinuka kunipiga. Ina maana kwamba hayupo mtu wa kunitetea, anaweza akanitia kibao. Sio, unanielewa eh? Kwa hiyo toka nalelewa, sikulelewa kwenye mazingira ya kuonyesha mwili wangu. Ila kuna watu kwao wao yani haina shida, na pia tunaweza kusema yeye kaonyesha tumbo, hajaonyesha labda chakula cha mtoto, wala hajaonyesha chini yukoje, yani kwenye kuanzia kiuno mpaka chini yukoje, kaonyesha tumbo, furaha yake. Ila mimi siwezi kutokana na maadili yangu, na yeye anaweza kutokana na alivyo yeye. Siwezi kumjaji wala kumwambia kwamba hivi vibaya nini. Kila mtu ana, yani tunasema kila mtu ana formula yake katika maisha yake.
Okay, nimeona nisipokuuliza hili swali nadhani nitajiuliza mwenyewe baadaye nitakosa majibu, acha nikuulize tu. Nimeona kwa vile ambavyo unamexpose shemeji kwenye Instagram na nini, na siku kadhaa nyuma tuliona Ben Pol akidai talaka kwa aliyekuwa mke wake, japo ilikuwa ni kitu cha kushtukiza sana kwa mwanaume kudai talaka. Maswali yakazua mengi sana, na moja ya swali ambayo nilikutana nalo ni kuwa wanasema mwanamke akiwa na pesa, akikuzidi pesa basi atakudharau we mwanaume ambaye hauna pesa. Hii imekaaje? Ni kweli wanawake wenye pesa wanadharau wanaume ambao hawana pesa? Wewe ambaye upo kwenye ndoa sasa hivi na una watoto sasa hivi.
Yani kwanza nataka kulieka sawa hili. Mimi naweza kusema sio wanawake wote wenye pesa ambao wanawadharau wanaume ambao hawana pesa, kwa sababu hata iweje, yani hata iweje mwanaume atabakia kuwa kiongozi. Hata iweje mwanaume atabakia kuwa kiongozi, na hata iweje mwanamke, hata uwe na pesa kiasi gani, utahitaji tu ushauri wa mumeo. Kuna mtu aliwahi kuniambia, ni mwana falsafa, aliniambia katika maisha ya mwanamke na mwanaume, mwanaume ana akili 99 ila ana maarifa moja tu. Afu mwanamke ana maarifa 99 lakini ana akili. Sijui umeona hapo eh? Ina maana mwanaume atatumia maarifa ya mwanamke, mwanamke atatumia akili za mwanaume. Kwa hiyo wale ambao naweza kusema kama wapo, sijashuhudia, kama wapo wana pesa lakini wanawadharau wanaume zao, mimi naweza kusema labda maadili yao wenyewe binafsi ndio yanasababisha hivyo, kwa sababu mwanaume ni mwanaume. Hata itokee hapa saizi mkiki mkiki ndani ya nyumba ya mtu, kama mwanaume hayupo, mkiki umetokea, labda ameingia majambazi nini, mwanamke unajua huwezi kutoka mbio. Sasa kama wewe unaona pesa yako, nani haitoe pesa? Sijui umenielewa hiyo kitu eh? Kwa hiyo hata kama mimi naweza kusema nawahusia wanawake wenzangu, mimi sina hela, siwezi kujihusia mwenyewe. Nawahusia wanawake ambao tayari wao wana pesa kuzidi waume zao, basi watumie hekma katika kuishi na waume zao. Watumie hekma za sisi ni Waafrika, tumepewa maadili mengi, tumepewa vitu vingi, bado tuna mila ambazo mila zetu zinatuambia sisi tuwaheshimu waume zetu. Bado katika dini tunaambiwa kwamba mwanaume ndiyo kiongozi wa mwanamke. Mimi nadhani dini zote zinasema hivyo. Kama kuna mtu ana dini yake ambayo anasema mwanamke ni kiongozi wa mwanaume, huyo ni yeye. Kwa hiyo tuchukue hivi vitu vyote, tuchukue dini, tuchukue mila, tuchukue Uafrika wetu, bado tunasimama kwenye nafasi ile ile kwamba mwanamke hata uwe na pesa utakuwa chini ya mwanaume. Tukirudi nyuma kwa Ben Pol na mtu wake, hatuwezi jua ya ndani. Alafu tunaweza tukasema mama ana hela, lakini kumbe baba ndo mwenye hela. Sasa lakini baba akaona isiwe shida, acha nimfanye yeye aonekane ndo mwenye hela. Sio, naelewa, kwa sababu hatujui siri ya Ben Pol, hatujui siri ya akaunti yake, hajawahi kutuwekea wazi. Hata kama katuwekea wazi, hatuwezi jua toka alipotuwekea wazi mpaka sasa kashafika wapi.
Kwa hiyo hatuwezi kusema hana pesa. Angekuwa hana pesa mpaka leo asingemudu mambo yake ambayo anayafanya, na wala asingethubutu kudai talaka yeye. Unajua yeye kadai.
Sema ya talaka imetushtua.
Sijaelewa bado. Kadaije daije, yani yeye kaolewa. Yaani hapo ndo kuna Yaani kwamba yeye ndo aliolewa, maana mimi najua anadai talaka.
Sema yeye kafanyaje? Ni yule aliolewa.
Ni aliolewa. Sasa yeye hapa labda walioana kimkataba, huenda katika mkataba wao inawaruhusu kwamba aidha adai mke au adai mume. Huenda hilo jambo, kwa sababu hata ndoa yao mimi nakumbuka hatukuona picha akiwa kanisani. Ila nakumbuka ninavyokumbuka mimi, sina uhakika. Huenda walioana bomani au serikalini, labda kwa kuapa kwa mahakimu nini hivyo. Lakini sasa da, hebu mtafuteni afu mmuulize bwana. Yaani mimi mwenyewe pia nataka kujua kwa nini yani.
Ila anadai talaka ni yule ambaye ameolewa.
Ameolewa sasa. Kaka yangu hapa umenivuruga.
Hii ni mara kwanza unaisikia hii?
Hii bwana mimi kwangu mara ya kwanza.
Okay.
Sijajua yani walikuwa na mikataba gani mpaka yeye akaidai talaka.
Kwa muonekano mtu akikuangalia anajua madam ana pesa nyingi sana, na tukikuangalia kwenye Instagram vile ambavyo unampost shemeji inaonekana kuwa wewe ndo kama unamtunza shemeji na vitu kama hivyo.
Hey. Kiufupi mimi ndo natunzwa. Sijui unanielewa eh? Mimi mume wangu professional yake ni lab technologist, ni mkulima, ni mfugaji. Ni kama una namba yake na yeye kakusave na wewe umemsave, utakuta unaona anavyoposti mambo yake, yani biashara zake, anavyoposti nini zake, yani vitu vyake anavyofanya. Kiukweli mimi yule baba ndo ninamshukuru, naweza kusema baba au mvulana au mkaka, yeye ndo ananitunza mimi kwa sababu alikuja kule kwetu Gongo la Mboto ndani ndani mabonde kuinama na kuinuka, lakini ndo kwetu. Akaja akanitolea mahali yake na akanileta ndani ya nyumba yake, kwa sababu hakai kwangu. Anakaa mimi kani, yani wakati ananioa ana kwake. Sio, unanielewa eh? Kwa hiyo mimi siwezi nikamtunza kutokana sijafika kwenye viwango hivyo vya pesa ya kumtunza yeye, japokuwa sometime yeye kwanza ndo aloniwezesha pia kufanya mambo mengi. Unajua kwanza anitii stress cha kwanza. Angekuwa ananitia stress hata ofisi isingefika hapa ilivyo. Ehe. Pili, nikikwama, unajua tusidanganyane, biashara zina kushuka kupanda, sometime msingi unakata kabisa, ananisaidia. Sio, unanielewa eh? Kwa hiyo ile kunisaidia, huenda watu labda kwa kuwa waniona mimi ndo nafanya biashara wanahisi hivyo, lakini ukweli hauko hivyo. Ukweli kwamba mimi nimeolewa na katika ndoa yangu natunzwa kama mke anavyotakiwa kutunzwa. Hata ukipita kwenye peji yangu utakuta mume wangu yuko shamba, mwenyewe ana mashamba yake, ana professional yake ambayo kaisomea hivyo.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.